Jiheshimu sana, jiheshimu sana.
Hakuna mimi, nani amenituma?
Jiheshimu.
Nani amenituma? Nani amenituma?
Eh?
Unaenda kulipua watu alafu unakuja kuni we
Jiheshimu sana, usikuje kwangu hivyo.
Acha bwana, eh.
buenda.
Nani amenituma?
Mambo ya ndoa ya wengine acha kukuharibu.
Unaona?
Sasa venye umeharibu imekusaidia nini?
Wewe kwanza sasa nafaa kupiga simu yako ndani eh.
Imekusaidia nini? Piga, piga. Yangu call. Call them.
Unanigongea nini? Umeleta mahari kwetu.
Don't talk to me again.
Hizo ni mahari umeleta kwetu ndio unipige.
Don't talk to me again.
Simuongeleshe.
Okay, acha kuna vitu vingine nimaliza hapa. Alafu nikuje.
Bibi yako analia hapa, simuongeleshe.
Mimi nakaa nikisema napenda, mimi napenda mwizi.
Achana na yeye madam, achana na yeye madam.
Mimi napenda mwizi mimi.
Madam.
Please, tafadhali.
Wewe niache, niachilie.
Please.
Sasa
Please.
Niache.
ona bro, acha, achana.
Please.
Ati niache, niache.
Please.
Fanya aje.
Mimi siwezi enda na Alshababu mahali, hebu niache.
Tafadhali, acha tuongee kwa nyumba. Acha tufike kwa nyumba tuongee.
Niache.
Achana tu naye, achana
Niache.
Acha tufike kwa nyumba.
Mbwa wewe.
bro, achana tu naye. Nendeni mkitafute kwa nyumba. Kaa chini hapo.
Huyu ananikatia mimi huyu.
Eh? Eh?
Ananikatia mimi wewe. Huyu jamaa amenikasirisha sana.
Eh? Toa hizi vitu, toa hizi vitu.
Ananiforce tuende kwake.
Hmm? Hmm?
Ananiforce tuende kwake.
Kaa chini bwana.
Oh, uko na wiki.
Unaleta shida. Eh?
Hai, cheki huyu.
Aya, wewe.
Ndakuvunja shingo.
Unataka kuharibike.
Wewe.
Angalia huyu, kaa chini
Hmm?
Mmeleta nini hapa?
bwana, tunakuheshimu, kaa chini.
Hmm?
Mmeleta nini hapa?
Tumekuleta nini hapa?
Mmeleta nini?
Kaa
Tulia.
wewe ingia. Hapo ukileta mchezo hapo tunavuruga hapa.
Natusumbua sumbua hapa kama nani? Muingize hapa. Hmm? Natusumbua kama aya.
Wewe hapa
Buda.
hapo ukileta mchezo
Huyu ndiye alikuwa anakuita mrembo. Kaa chini hapo.
huyu ananikatia mimi huyu.
Eh? Eh?
Ananikatia mimi wewe. Huyu jamaa amenikasirisha sana.
Eh? Toa hizi vitu, toa hizi vitu.
Ananiforce tuende kwake.
Hmm? Hmm?
Ananiforce tuende kwake.
Kaa chini bwana.
Oh, uko na wiki.
Unaleta shida. Eh?
Hai, cheki huyu.
Aya, wewe.
Ndakuvunja shingo.
Unataka kuharibike.
Wewe.
Angalia huyu, kaa chini
Hmm?
Mmeleta nini hapa?
bwana, tunakuheshimu, kaa chini.
Hmm?
Mmeleta nini hapa?
Tumekuleta nini hapa?
Mmeleta nini?
Kaa
Tulia, tulia, utajua ni kwa nini umeitwa.
Hebu
Hmm? Ofisa kaa.
Kae karibu na hiyo. Ofisa kaa hapa.
leta simu kwanza.
Wacha nikae karibu na yeye. Wacha nikae hapa.
Leta simu yako.
Hmm? Hmm?
Simu yangu.
Simu yako iko wapi?
Leta simu.
Yangu.
Ah.
Ai. Nifanye nini?
Kuharakisha.
Leta simu hapa.
Nifanye nini?
Leta simu tu sanitize hapa, tunasikia tu hapo mavitu mingi.
Nifanye nini?
Leta simu ya. Si leta hii simu bro.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
We.
Nataka mniambie nimekuja kufanya nini hapa.
Eh.
Chenye umekuja kufanya.
Sasa mmenileta, mmeniforce.
Acha nikuonyeshe kitu kwanza. Tulia.
Eh?
Tulia. Mwa nikupige risasi.
Mmeniforce niwapatie simu.
Ah.
Eh? Niwapatie simu mfanye nini?
Sasa acha nikuulize.
Niulize.
Habari ya kujaribu hii maneno, mbona una threaten familia ya watu?
Mna threaten familia nani?
Una threaten familia huyu msichana. Yuko wapi?
Hapo hapo mbele.
Tuende muite.
Tumwambie kuja.
Acha nimweleze.
Hmm?
Ameambia nimethreaten familia yake.
Mwacha nikuelewa yani niko sure. Ama kwa hiyo mwingine.
Eh?
Ha?
Familia yake nimethreaten familia yake.
Si ume threaten kuwalipua kwa bomu.
Sawa, ni kama nimethreaten.
Sasa wewe ni Al-Shabaab.
Hapa mimi nani alimkwambia ni Al-Shabaab?
Sasa Al-Shabaab.
Unajua mambo ya Al-Shabaab wewe? Ama unasikia tu Al-Shabaab alafu unasema ni Al-Shabaab?
Mambo Al-Shabaab ni nini? Al-Shabaab ni nini?
Najua hiyo kundi yenye umeona Al-Shabaab movement. Hiyo ni kundi ambayo tumekuja pamoja.
Leta simu. Leta simu kwanza.
Simu ni yangu, sio ya yenu.
Leta simu yako. Leta hii simu.
Ngoja kwanza.
Afande.
Ama tung'ang'ane. Hey.
Hadi simu nataka lazima.
Unajua mimi niko mpole hapa leo, wewe unaanza kufikiria mimi ni mtu mzuri. Eh? Kwanza tu nilikuwa nasikia Al-Shabaab movement. Al-Shabaab movement ni nini tena?
Ndio huyu mtu wako.
Wewe ndio bibi yangu.
Ndio huyo.
Si mtu wangu.
Hadi nikielezea bibi yako mambo umekuwa unafanya huko atashangaa tena nikatia mimi.
Nimefanya nini?
Afande, hebu muizishe nini yake tafadhali.
Acha kwanza, acha huyu ni bibi yako.
Wewe ni bibi yangu.
Huyu ndo mwenye kwanza yuko na kesi na wewe mbaya.
Yes, gani?
Mbona unamthreaten kubomu kwao?
Nimthreaten aje?
Si alikuwa anakuthreaten aje? Hmm? Unamthreaten kubomu kwao?
Sasa nikithreaten ni bibi yangu ni bibi yako. Nimthreaten ni bibi yako ama wangu? Ni bibi yako ama wangu?
Excuse me.
Eh?
Wacha nikufundishe kitu. You have threatened to use an explosive. That is not just a threat, that is a terrorist threat. Unaona, wewe unafikiri umemthreaten yeye, lakini umethreaten watu wangapi? Ama unafikiri anaishi peke yao, ama maneiba wanaishi kivyao?
Aliwaambiaje? Nataka statement yenye aliwaambia.
Okay, Al-Shabaab hao, hiyo Al-Shabaab movement mnafanyanga shughuli gani?
Okay, nataka usiruke story.
Leta simu kwanza, unajua unaleta shughuli mingi.
Karao anacheza na jamaa hapa.
Ngoja nikupatie simu.
Toa simu bwana, buda.
Acha nikupatie mwenyewe.
Toa simu.
Acha nikupatie.
Utakaa chini hata. Tutakuweka chini.
Na utatoa mpaka password.
Wewe toa simu.
Hmm?
Ndio hii nimetoa.
Nonsense.
Sasa mbona unasumbua? Kumbe unahitaji bare tu moja ya mwanamke.
Hmm? Kumbe wewe ndio dawa.
Leta, toa password hapa.
Bado wewe ndio unafaa ukae hapa.
Toa, weka hivi nikishika. Haya, nataka uniambie hiyo kundi ya Al-Shabaab movement ndio gani hiyo? Sema, ujue hapa kuna watu wako nini? Hii ni serikali. Sawa? Huyu ni bibi yako. Huyu ni bibi yako ulikuwa unakatia, si ndio? Ulikuwa unakatia huyu. Huyu ni mwanaume.
Bibi yako wa pili.
Kwanza niko na kesi na yeye.
Eh? Nani?
Nataka nimalize kesi yenu, yenyu mmalize.
Alikuwa anakatia hadi huyu.
Aya, simuulize.
Nataka mnimalize kesi yenu, unaona?
Kumbe si Al-Shabaab tu peke yake.
Unaona?
Na alikuwa anakuvuta na lazima.
Nataka mmalize kesi yenu.
Ati twende kwake.
Eh? Malize kesi yenu.
Akupe?
Ni mjinga sana.
Alafu mniambie mnaweza kuniletea mwanaume msichana.
Ati twende kwake, imagine. Auni.
Ati nini?
Hapo kuna kesi gani ya kukuletea
Eh?
Kesi gani?
mwanaume msichana?
Songa.
Sasa
Songa, unakaa na starehe aje hapa? Uchungu utaenda kukula maharagwe 30 years eh?
hiyo sio shida.
Eh.
Hiyo sio shida. Na sababu yenye nataka kuona.
Hii ni nini bwana? Hii inaweza kuwa kiboko mzuri sana.
Ah ah.
Na venye hadi ako rude
Hii ni
Hii tuheshimu nini?
hata
Tuheshimu Mungu wao.
Kani Mungu wao.
Tuheshimu Mungu wao. Mimi sipendi kucheza na miungu za watu. Sasa niweke vizuri.
miungu za Al-Shabaab hizi miungu gani anakuja?
Abdi anaitwa Abdi nani? Abdi Rihami Rahman.
Ni religion. Mimi vile mtu anaweza cheza na Bible nimtandike, mimi pia naweza cheza.
Kwanza nikasikia ulikuwa unaitwa Wafula, siku hizi tena unaitwa Abdi Rahmi ya Rabbi. Eh? Ulibadilisha mpaka jina.
Ofisa, wapi WhatsApp yako? Weka hapa.
Msimpe hiyo simu ashike.
Acha tuone hiyo maneno ya nani?
Hapo usiende madamu, hapo kiboko ikiamua kutembea kiboko tembea.
Unaona vile wanajiita? Al-Shabaab Movement.
Al-Shabaab movement.
Simama.
Hadi wako na lebo.
Ande mpaka mko na lebo. Na hisi ni ile nini ya Al-Shabaab? Ah, si. Eh? Eh. Hii flag inakaa kama hiyo Al-Shabaab movement.
Al-Shabaab Movement. Ni nini hiyo?
Sasa nataka nijue ni sababu gani mmenishika. Eh? Kwa sababu mmesema Al-Shabaab movement.
Officer.
Hiyo ndio peke yake mmenishika.
Wewe ni Al-Shabaab?
Nataka niulize, hiyo ndio sababu mmenishika?
Wewe ni Al-Shabaab, yes or no?
Huyu naye anatuuliza maswali zingine hapa anafikiria.
Al-Shabaab movement, eh?
Do you know what?
Al-Shabaab movement.
Let me tell you. Unajua a crime against the state ama wanaitanga nini, hainanga hata nani, hainanga kutolewa na bail.
Can I explain myself before I talk?
Karao unapombeleza huyu jamaa.
Na alafu sasa wewe uko hapa, huh?
Mbona
Unapombeleza huyu jamaa.
Alafu uko hapa na
unampembeleza?
Huyu jamaa akipata chance anaweza kuua.
citizen arrest unafikiri.
I can see we can talk to we can talk.
Kama ananithreaten anaweza hadi bomu.
No, hebu fungua hiyo WhatsApp tuone wanaongelea nini hiyo Al-Shabaab movement.
Dara.
Hata ajui ngozi ya mwanaume ina test aje.
Hamisi huyu Hamisi wanachat naye sana. Sikia. Eh?
Mbona sanitize ukapatikana ni terrorist.
Vitu zenye wanatumiana hapa. Unaona? Al-Kahif, Proof of Islam.
One year, unaishi na msichana watu 1 year 6 months hata upeleki mbuzi kwao ama umepeleka?
Unaweza kununulia babako mkwe gari? Wewe.
Karao unajibiwa aje?
Wewe usijichoche hapa
Oh.
Ngoja.
usijichoche hapa penye umetubaia gari.
Nataka kuchapa mwanamke mbele yetu.
Anamchapa?
Si amerusha tu ngumi. Wewe unaweza chapwa lakini huwezi chapana hapa.
Wakati alipoingizwa katika moto aliomba nini? Akasema hasbi Allahu.
Hizo ni vitu za Quran. Quran si mbaya, wacha pitia Quran.
Quran si mbaya.
Hii issue ni kuwa terrorist.
Nani aliwaambia mimi ni terrorist?
Al-Shabaab movement, what is that?
Can I explain for you?
Explain.
Yeah. I hope uliona 20 2014 mambo ilifanyika Westgate. Uliona? Saa kama ukuona ulisikia.
Ilikuwa 2014, yeah, ilikuwa 2014.
Yeah, 2014. Al-Shabaab waliingia huko. Wakatafuta vijana watu wasaidiane nini, lakini Kenya hawakuwa. Sasa hii tumeanza kuunda kikosi kama hicho ambacho tunaweza kusaidia Wakenya. Kama jambo kama hilo likifanyika tena, tunaweza kusaidia kama nini. That's why huyo akiniambia mambo ya Hamis, Hamis is my boss. Yeah. Ndiye ameunda hiyo kikosi.
Hamisi is your boss.
Why are you using the name of a terrorist organization?
Al-Shabaab movement.
Hata kama muongezea movement, why are you using the name Al-Shabaab?
Sasa kwako nataka tumie jina gani kama ni wewe?
Hapo majina ni zile noma noma.
Kuna vitu zingine kama Youth for Islam. At least you elimishe watu what Islam is. Is not a violent religion. Not why are you going using something that is killing people? Wewe mwenyewe unataja 2014 Westgate alafu bado unarudi unatumia tena the same nini?
Kuna Abdul Hai hapa, Abdul Rashid,
Huyu hata anaweza fanya hadi mimi nisemekane nilikuwa na yeye kwa hiyo kikundi ya kubomu watu.
Arafat,
We, si simu iko hapa. What we do?
Ngoja, ngoja, naingia kwa group eh.
Kuna right ya kufinya mtu aseme ukweli, huyu ni karau.
Haya.
Hmm?
Huyu jamaa akipata chance unaona design anakuangalia, yani haoni kitu hapa.
Sawa tu. Unajua niko lenient kidogo juu niko suspended, lakini si ati nini. Wewe bado hujui.
Unahurumia mtu hadi unamsave baby face, ona venye anakaa. Huyu hata si type yangu, unamhurumia ati ndo mkae na yeye muishi. Ati at least uko na peaceful.
Alipata
Uko na peace of mind.
Umenihurumia wewe?
Eh, nilikuhurumia.
Yaani nikutoa kwenye ushago, nimekuleta huku unakula kila kitu.
Usiniletee ujinga wewe. We.
Kuna bahati. Uko na bahati wa
Nitoe kwetu ushago. Kwetu nilifukuzwa. Nilifukuzwa kwetu.
I don't argue with the ladies.
You don't argue with the ladies, you argue with you.
Yeah.
Ni Al-Shabaab.
Men.
Sababu. Haya, kuna Hamisi hapa. Hamisi ndio nilipata message zake juzi. Haya, amemtext akamwambia, "Vipi Abdi? Eh? Ukoaje? Hmm? Ah, uko salama? Sijui uko salama." Huyu akamwambia nipo salama, asante sana boss, kila kitu kinaendelea salama. Nilikuwa nafaa kusafiri leo asubuhi, lakini mambo yakashikana, nitasafiri kesho alfajiri. We haya haya, ikaisha. Tena akamtext asalamu alaikum, akamwambia alaikum salam, sijui ya mdurai nini hizi, mimi sielewi, ameandika na hiyo lugha yao. Akamwambia kuna mzigo boss ulinitumia nikuje kupatana nayo. Hello boss, hello boss, hello. Asante kwa kile ambacho uliniagizia, nashukuru sana, maana saa hii ndio naenda kuchukua.
Hii ni mzigo gani?
Yeye amemtext around saa 4. Saa 4 sharp. So unaona sasa tu sisi remember, I think walikuwa wanaongelea hii alikuwa anauliza, lakini bahati yetu huyo jamaa hakujibu. Unajua nilijiita Hamisi, nilisema Hamisi, akasema na ya wakati nilikuwa nimesoma juzi yeah.
Ndio ukatuma Hadija.
Sasa Hadija si alikuwa kusafirisha hiyo mzigo, mimi nijifanya nini? We, nauliza swali moja.
Uliza.
Mission gani mko nayo?
Na uharakishe kujibu.
Mission gani mko nayo? Cha kwanza nipande hapa juu ndio nione mission zenye wako nazo pale.
Hakuna mission tuko nayo. Hakuna mission tuko nayo. Sasa hivi tu venye ulikuwa na umesikia Hamisi akisema kuna nini tunataka tuende. That's my boss. Ambayo tunaenda Kariza. Kuna kitu tunaenda kufanya kwa Kariza.
Kitu gani hicho?
That's in a private issue.
Kila kitu kwako ni private.
Yeah, it's not a public. I hope I have answered your question, both of you.
Don't worry. You know, we have the right of citizens arrest.
Sikiza hii, sikiza hii. Huyu ni Abdalla mwingine amemtext Abdalla. Abdalla akamwambia, Abdalla alitext huyu, vipi kaka, tumetuma mishoni mimi na wewe, uko tayari? Huyu akamwambia, wewe walikupanga ngapi? Ule akamwambia, huyu akamwambia, wewe usijali na pesa na sijui fadhili, sisi wote tuko sawa na tunamtumikia Allah. Kama ni Allah tunamfurahisha, hata hela hazina maana. Huyu akasema hivyo. Huyu mwingine akamwambia, ila wanaotutuma pia wao wanajua kitu kitafanyika. Unajua kama tarehe 20 mwezi ujao, sorry, mwezi ujao nitatuma mission ya kujilipua mimi na kulipua hiyo mtaa yote. Yeye akamuuliza mtaa gani? Ambe hiyo siwezi kasema, maana shehe ndo aliniambia nisizungumze na mtu. Ni vile tu natuma kwa hii mission na nakuhurumia, labda pia wewe unaweza kuwa umeenda kujilipua. Huyo akamwambia, si unajua mbinguni tumeandaliwa wanawake 12
Kwangi 77.
ambao ni watakatifu na ambao wananisubiria mimi nifike pale wakuwe wake wangu. Akasema hivyo. Huyo akamwambia ndio, lakini tafadhali kuwa mwangalifu na uangalia naye kutuma kama anakupenda. Asante.
Swali lenye ni gani? Lenye umesoma yote?
Wewe tubeba wana.
Swali yenu ni gani?
Wewe tubeba wana.
Huyu jamaa baada hata ya kusumbuana naye sana.
Eh? Sawa, nataka nijue swali yenu ni gani.
Hakuna hata story mingi.
Afande.
Kwanza deal na yeye alikuwa anakutongoza mtongozaji mwanamume.
Angoja kwanza, nataka nijue swali yenu ni gani.
Karo hujui ngozi ya mwanamke.
Huh?
Nataka nijue swali yenu ni gani.
Ah ah, hujui ngozi ya mwanamke na hapo kwa ofisi sawa.
Eh? Nataka nijue swali yenu ni gani.
Al-Shabaab.
Wacha kunikanyaga, angalia huyu.
Okay, nataka I hope nime explain what Al-Shabaab movement. Nime explain.
So kwa hivyo na hii kujilipua hii mnasema kwenda kujilipua na ulipue watu.
Nani?
Kwanza to make the matter worse, even my dad.
Mm? Hiyo hebu kwanza nione nini.
Nataka nikuulize swali. Nataka niulize swali.
Chora hapa.
I hope
Teke teke.
umeingia kwa mapenzi? Umeoa?
Mimi nimeoa. Kuna shida gani? Nakuoa.
Ngoja kwanza. Umeoa?
Nimeoa?
Unapenda bibi yako sana tena sana. Venye unampenda pia mimi nilikuwa napenda wangu hivyo.
Huyu hapa.
Huyo. Lakini babake nilimfanyia kila kitu yenye alihitaji. Alihitaji gari nikamnunulia. Kwa mapenzi ambayo nilifanya.
Usijaribu kujitetea na jina ya baba yangu wewe.
Yeye akatangazia kila social media, I am Al-Shabaab. Mimi nikasema ni sawa. Do you really I am Al-Shabaab? Do you believe people? Kasema ndio, I believe them. Ambia okay. If I am Shabaab, I'll start with you and your family. Hii ni hasira yenye nilikuwa nayo. But I am not Al-Shabaab.
So ulijibu, ulimkuwa unamwambia hivyo na hasira.
Ya hii ni hasira nilikuwa nayo. Hivi venye unaweza kuwa tu hasira bibi yako amefanya makosa. Unaona? Ako na makosa.
Kuletea kitabu, kitabu ya karao.
Bibi yako ako na makosa. Mwambie ndakuchoma na watoto wako wote watoka hapa ama ndakuwa na watoto. Hii ni hasira uko nayo.
But those are threats.
Hasira hadi anapiga na private number ndo sijui ni nani.
Those are threats.
So umekubali ulikuwa unamthreaten.
Yeah, it's a threat but kwa sababu ni bibi yako nilimwambia ni sawa kama unasema unaambia kila mtu mimi ni Al-Shabaab. Kwa nyumba yenye unataka nakupatia. Mavazi nakupatia. Kichwa chako nafanya kila aina ya mwezi uko sawa. Wewe na wanawake wengine wewe ni tofauti. Lakini akaanza kuniongelesha vibaya.
Funga hiyo mdomo.
Akanianza kuniongelesha, you can see?
Funga hiyo mdomo.
You can see? Mnaweza kuona. Alafu nasema
So wewe ulikuwa sawa. Sina shida na wewe, sisi hatuna shida na mapenzi yenu.
Sasa wewe ukamthreaten mapenzi yenu.
Unaona, si hatujasema umecheat. Hatujasema umefanya anything. Sawa. Shida ni hii hapa tunapata movement. Afande, hebu chukua hii ni evidence. Tafadhali kaa naye. Afande, mimi uliza maswali zako, mimi jamaa mimi sioni haja. Apeleke.
Ah, mi hata sioni kama kuna maswali. Si mi naona huyu jamaa tumpeleke ndani.
mnipeleke ni sawa ndani aje, kwa sababu ni swali gani umeniuliza?
No, hii ni evidence na vitu zenye unasema.
Tulikuwa tunakuleta hapa tu confirm. Unajua tuwezi taka kukupeleka ukiwa innocent. Lakini sasa tumeona tumepata nini?
Power of citizen arrest, the right, we have the right of citizen arrest na kupeleka because wewe mwenyewe you have proven, wewe mwenyewe umenini hapa mbele yetu na tulithreatened wewe ni Al-Shabaab.
Yes. Yes.
Uko na nini kwa nini yako, wewe ni Al-Shabaab movement au Al-Shabaab movement, alafu wewe ni Al-Shabaab.
Okay.
How is it coming ndo na threaten kumbomb?
Tufanye hivi.
Umeadmit ku threaten kubomb
Chowake kiliisha.
Tufanye hivi. Ni sawa, nimewaelewa.
familia yao na uko na beef sana na baba yake, umemfanyia baba yake sijui kila kitu.
Okay. Ni sawa. When you are a man like me. You are a man like me. Both of you are a man. Please let us talk these things so that everything will be okay. Tafadhali.
Unataka okay.
Yeah.
Unaongelesha afande ama sisi?
Ah, nyinyi nyote, nyinyi ni wanaume kama mimi pia.
Okay. Unataka ulikuwa unataka aje wewe?
Nyinyi ni wanaume.
Okay, ulikuwa unataka aje?
Unajua tumekuja kutafuta, unaona?
Eh. Eh.
Hata kama na ngoja kwanza afande.
Unatafuta ukilipua watu?
Unaona? Najua nimefanya makosa lakini hii maneno kuna mahali tunaweza kukaa tuongee. Alafu kila kitu ya kama hapa tumekaa.
Si tumekaa. Kwani tuna ama tusimame?
Ni sawa, hapana, iko sawa. Lakini nataka na kuomba na kusihi.
Ah, Mungu wewe omba Allah, Allah ndo unaomba.
Yeah. Tunajua tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Allah. Unasikia? Yeah. So mimi nataka tufanye hivi na naweza kuwapatia kama chai hivi. Ndio tuongee, ni kitu ya kuelewana, unaona?
So unaona ameficha ugaidi kwa hii mavitu anaita ala ala hapa.
I hope we are talking like men.
Sasa unaona sisi, unaona mimi nakaa mtu hapa kutuambia kutupatia chai.
Okay. Please. Let us talk like men.
Serious.
Let us talk like men.
Jamaa yuko serious.
Oh, okay.
Let us talk like men.
Jamaa tupeleke huko.
Ulikuwa unataka kutupea nini?
Okay, at least.
Afande, wacha tusikie alikuwa anataka kutupea nini.
I can see you have sense. Yes, I can see you have sense. Only can I talk to you only, please?
Mimi peke yangu.
Yeah. Yeah.
Eh, okay.
Okay, afande, let us do this.
Uh-huh.
Nikupatie kama 300,000.
Na hii nini ufike huko mbele, ongea na wenzako, hii maneno ishie hapo. Na pia nikienda hivyo naweza hata uniambie unataka nini, alafu nikufanyie kitu kuliko tena niende huko ndani.
Tumekataa mingi kushinda hiyo, hatuchukuli, hatununuliwangi bana. Unafikiria hapa tumekuja kununuliwa? Hata kama tunakaa maskini aje.
Sijasema mnakaa maskini. Sasa nimetoa 300, nimeona mnakaa maskini.
Hey, hii kazi yenye nafanya mimi yangu siwezi, hawezi ninunulia.
Hamna.
Maybe tu useme uninunulie Jack Daniels, lakini si ati sasa utuhonge hata tutoe pesa hapa. Huyu jamaa tuende naye. Peleke ndani huyu jamaa.
Najua na msamaha.
Sasa sisi, mimi sina shida na hiyo. 300,000 actually ungeichukua tupee watoto wa ni children's home, ama Waislamu you don't support children's homes.
Iko hapa Eastleigh kuna inaitwa Mama Fatuma Children's Home.
Tutafanya hivi.
I hope pia nikisaidia nyinyi nimewasaidia kama children's home.
Sasa kama yatima, wewe karao.
Huyo wewe iko na matusi bana. Sisi ni children, unaona sisi ni mayatima.
Wewe,
Unataka kupigana sisi?
Unaongeza makosa.
Twende.
Unaongeza makosa.
Ati children's home. Angalia huyo jamaa.
Kama yatima.